Kuna msemo ambao katika maisha yetu ya kila siku umekuwa ukiendelea ya kwamba kuchagua ni kuishi, ama wengine wanakuwa wanasema maisha ni kuchagua. Hii misemo imekuwa ikizunguka sana katika jamii yetu ambayo tunakuwa tukiishi na tumekuwa tukikutana nayo kila siku, lakini kiuhalisia hii misemo inakuwa imebeba jambo kubwa sana, kwa sababu ni misemo ya wahenga, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inaashiria uwepo wa jambo katika maisha yetu ambayo tunakuwa tunaishi. Hii ni DMendTV. Binya subscribe button tuweze kukutaarifu pindi ambapo makala mpya inapotoka. Katika misemo hiyo ambayo nimeitanguliza hapo awali ni kwamba kuna misingi sita ya maisha ambayo misingi hii kama ukiitambua basi kwa namna moja ama nyingine maisha yako yanaweza yakabadilika, lakini pia maisha yako yanaweza yakawa na mwelekeo mmoja ama msimamo ambao unaweza ukawa ni sahihi hata kama sio sahihi moja kwa moja, lakini kuna usahihi ambao utakuwepo. Misingi hii sita inakuwa ikimjengea mtu imara, lakini pia na kumpa hamasa kubwa kuweza kusogea mbele na kufanya kitu ambacho kinakuwa ni sahihi, lakini pia hata kama sio sahihi sana, lakini kinakuwa ni kitu ambacho kitamuendeleza yeye katika mfumo wa maisha yake na kujikuta katika hatua mpya, hatua ambayo inakuwa ni nzuri na njema zaidi. Moja ya misingi hii ni kwamba kabla haujaomba ama kuswali, inabidi kwanza uamini juu ya kile kitu ambacho kitakwenda kutendeka baada ya wewe kuomba ama kuswali. Kiuhalisia watu wengi tumekuwa tukifanya ibada katika mazingira tofauti tofauti, tumekuwa tukimuomba Mungu, lakini imani yetu ambayo tunakuwepo nayo inakuwa ni haba, ama tunasema tunaamini katika mazingira ya uhaba, ya kwamba umeshazoea kwamba wewe ni mtu ambaye unaomba mara kwa mara. Lakini pia unakuta unasema kwamba mimi nimekuwa nikimuomba Mungu mara kwa mara lakini sipati majibu yangu. Hii inakuwa inaashiria ni kiasi gani ambacho unakuwa umekata tamaa, lakini kiuhalisia inatakiwa kabla haujaomba ama kuswali, amini ya kwamba majibu yako yatapatikana katika mazingira hayo ya kiroho ambayo umechagua wewe kuweza kutafuta majibu yako. Inaweza ikawa ni katika kuendeleza maisha yako ama kuendeleza kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya, lakini katika mazingira ya kiroho na jitihada binafsi ambazo unakuwa umeziwekeza katika mfumo wa maisha yako ya kila siku ambayo unakuwa ukiishi. Kwa hiyo kabla haujaomba ama kuswali, amini ya kwamba Mungu yupo, lakini pia atakujibu. Huu ni moja kati ya msingi mkubwa sana ambao utakupa wewe mwongozo katika maisha yako, kwa sababu swala zima la kuswali na kuomba ni kitu ambacho ni kipaumbele katika vyote. Inatakiwa uweke kipaumbele kwa sababu tunapitia mambo mengi makubwa na mazito kwa magumu na mepesi, lakini Mungu yeye ndiye anaweza kutupa mwongozo sahihi katika hayo mambo, kwamba lipi lifanyike ama lipi liachike kulingana na wakati ambao tunakuwa tunapitia. Lakini pia moja kati ya msingi mwingine mkubwa ni kwamba kabla haujaongea, hebu sikiliza kwa makini. Unajua kuna watu ambao wamekuwa na hii kasumba na wamekuwa wakiongea wakiwakera watu wengine, ama katika maongezi yao yanakuwa ni maongezi ambayo hayana mvuto, na hii ni kwa sababu sio wasikilizaji wazuri. Inatakiwa uwe ni mtu wa kusikiliza zaidi kuliko kuongea, na hata kama unapoongea basi hakikisha unaongea kitu ambacho kitakuwa kina heshima, ama tunasema ni kitu ambacho kinaendelea kuitunza ile heshima ulionayo, ama kinaendelea kukutengenezea wewe mazingira mazuri kati yako ya mtu ambaye unaongea naye na wewe, ya kwamba msije mkaingia katika utofauti, na hii ni kutokana na maongezi ambayo mnakuwa mkiongea. Kwa hiyo inatakiwa usikilize kwa makini kwanza, ndipo uweze kuongea ama kutoa maamuzi kulingana na kile kitu ambacho umekisikiliza kwa umakini. Sasa unakuta wengine wanakuwa katika hali ya kwamba sijajua, ni kwamba inakuwa ndio ubishani ama ushindani. Unakuta mwenzake kabla hajamaliza hata kuongea, hajamsikiliza vizuri, yeye ameshajibu. Sasa hichi ni kitu ambacho kinafanya mnakuwa katika hali ya utofauti mkubwa, na hii ni kwa sababu hujamsikiliza vyema na hujachagua jibu sahihi la kuweza kumjibu mwenzio ya kwamba inatakiwa liendane katika mazingira yapi. Kwa hiyo unakuta unajibu ili mradi, mwisho wa siku unaingia katika utofauti ambao utamfanya mwenzako ama kati yako wewe na mwenzako mweze kujiona wote mnakoseana heshima, ama labda hamsikilizani, ama labda hamjaliani. Kwa hiyo inatakiwa kabla haujaongea sikiliza kwanza. Huu ni moja kati ya msingi mzuri ambao inatakiwa uweke katika maisha yako, na usiwe ni mtu wa maneno mengi. Ongea panapostahili, lakini pia pasipostahili kuongea basi hakuna umuhimu sana.
wa wewe kuweza kuongea mambo mengi. Na hii inawapelekea watu sana kuweza kugombana, kupishana kauli, na hii ni kwa sababu hawasikilizi wenzao wanachokuwa wanakieleza, alafu hawawajibu vizuri kulingana na kile kitu ambacho wanakuwa wakieleza. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kuridhika na majibu ambayo yametolewa kwa sababu hajasikilizwa kwanza kwa umakini, lakini pia ni majibu ambayo yametolewa kwa kukurupuka ama tunasema kwa mihemko. Lakini pia msingi mwingine mzuri na mkubwa katika maisha yako ambao unatakiwa uweke ni kwamba kabla haujatumia, na hii ni swala zima la mapato na matumizi, hakikisha unatafuta kwanza. Kuna hatua inafikia mtu unakosa kabisa hela ama kiasi chochote kabisa katika mfuko wako, lakini na hii ni kwa sababu umekubali wewe kutumia kabla haujatafuta kiasi kingine. Ndio maana matajiri siku zote wanaishi maisha mazuri, lakini pia ni maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine hawakosi kitu chochote. Hata kama kutakuwa na mapungufu, basi ni mapungufu mengine tu ya kibinadamu, lakini kiuhalisia upande wa fedha na uchumi unakuta wako vizuri sana na wanaendelea. Na hii ni kwa sababu kabla hawajatumia huwa ni watu ambao wanaendelea kutafuta, yani hasubiri kwamba kimekata ndipo aanze kutafuta. Sasa wengi tumekuwa tukiishi kwenye hii kasumba kwamba unasubiri paka hela imeisha ama imekaribia na kuisha, yani kabisa kabisa, ndipo unaanza kutafuta madili ya kufanya na nini. Lakini inatakiwa hata kama kipo, endelea kutafuta ili uendelee na matumizi yako, ambayo matumizi hayo yatakuwa sio ya kukata. Wengi tumejikuta muda mwingine tunakwama kabisa katika kufanya mambo mengine, na hii ni kwa sababu tumekuwa tukitumia pasipo kutafuta kwanza. Kwa hiyo inatakiwa akili yako uitangulize kwenye kutafuta kwanza, halafu kutumia kufate, ili pia usije ukajitengenezea mazingira magumu wewe mwenyewe katika kuishi kwako, kujiingiza katika madeni ambayo yanakuwa ni magumu kuweza kuyalipa, ama kujiingiza katika kazi za hatari ili uweze kupata na uweze kuendelea na matumizi yako ya kila siku, kwa sababu ukishajitengenezea mazingira ya kutafuta mara kwa mara, lakini pia kutumia kwako pia kutakuwa ni endelevu, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye hutopata usumbufu mkubwa sana katika maisha haya ya kawaida ambayo ni ya kimwili. Nimesema hivyo kwa sababu haimaanishi kuwa pia na fedha ama kuwa na utajiri ndio kumaliza kila kitu. Hapana, kuna kuwepo na mazingira mengine ambayo pia kunakuwa na changamoto nyingine, kunakuwa na mahusiano, kunakuwa na familia, kunakuwa na magonjwa na vitu vingine vya kibinadamu ambavyo vinatokea, na haimaanishi kwamba ukiwa na hela basi hivyo vitu vitakuwa vimeisha usumbufu ama usumbufu utakuwa umeisha kabisa katika upande huo. Utakuwepo, lakini kutakuwa na mazingira pia rahisi ya kuweza kutengeneza, kwa sababu kubwa zaidi kuliko lote ambalo ndo linatufanya tuhangaike, tutafute kazi, tutafute maisha, tutafute kula, ni huu huu utajiri ambao unaambatana na vitu vingi ndani yake. Maana ya utajiri ni kwamba unakuwa umekusanya vitu vingi kulingana na jinsi ambavyo unakuwa unapambana. Hiyo ndiyo maana halisi ya utajiri. Ingawa wengi wanajua utajiri ni kuwa tuna fedha nyingi, lakini kiuhalisia mtu mwenye fedha nyingi huyo tunaweza tukampa majina ya kifedha fedha ambayo labda bilionea, milionea, trilionea, yani huyo ni kwamba ana fedha nyingi. Lakini mtu tunaweza tukamwita tajiri endapo anamiliki mali nyingi ama mali kubwa na nzito ambazo zinaashiria kwamba ametumia gharama kubwa sana katika kutafuta hivyo vitu. Lakini kama ni mtu ambaye labda benki yake inasoma mamilioni, matrilioni, basi ndio tutampa majina kama hayo, bilionea, trilionea na majina mengine ambayo yatahusiana na masuala mazima ya fedha. Hii ni kumaanisha kwamba huyu mtu ana pesa nyingi ama tunasema ana pesa chafu. Ila tajiri unaweza ukawa ni mtu wa kawaida tu, kulingana na jinsi ambavyo unapambana kila siku, unakusanya na kutengeneza mazingira yako yakawa bora na nini, ndipo kuna kauli ambayo tunasema yule mtu ni tajiri. Ndio maana kiuhalisia tumekuwa tukitofautisha mazingira haya. Kuna mtu unasema yule pale ni tajiri, yule ni milionea. Ingawa kiuhalisia hata huyo ambaye anakuwa ni tajiri amekusanya mali zake nyingi, ni kwamba naye ametumia fedha nyingi sana, lakini tunasema ni tajiri kwa sababu ameweza kuboresha maisha yake, lakini pia ameweza kutengeneza mazingira ambayo ataishi vizuri, lakini pia atakuwa akiendelea vizuri na majukumu yake. Huyu tunamuita tajiri. Lakini yule mtu ambaye anaweza akawa na fedha nyingi, lakini pia anaweza pia asiwe na vitu vingi sana kihivyo kuliko huyu mtu ambaye anakuwa amekusanya vitu vingi, huyu atapewa majina kiuhalisia ya kifedha ambayo yanahusiana na fedha, matrilionea, bilionea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia msingi mwingine mkubwa ni kwamba kabla haujaandika chochote, fikiri kwanza.
Wengi wetu tumekuwa tukikosea sana, na hata katika kutuma ujumbe ama katika namna ambavyo tuna approach watu kwa kutumia maandishi ambayo tunakuwa tukiandika, ama kutengeneza nguvu ya ushawishi kwa watu ambao wanakuwa wanategemewa kwa kupitia matangazo ama katika vitu ambavyo ni kuboresha ama kuongeza thamani ya brandi, ama tunaweza tukasema thamani ya biashara ambayo ipo. Ni kwamba tumekuwa tukikurupuka tu kuandika, huenda ni jina labda la biashara ama huenda labda ni maneno fulani, tumekuwa tukiandika kwa kukurupuka, na hivyo tunajikuta tunakwaza watu ama hatuwavutii watu katika biashara zetu ama katika kazi zetu ambazo tunakuwa tunazifanya, kwa sababu jinsi ambavyo tunavyokuwa tumeandika ni kwamba hatujatengeneza maandishi yenye mvuto kwa watu ambao tunakuwa tunataraji wao wawe wateja wazuri katika biashara zetu ama wawe watu wazuri katika kile kitu ambacho tunakifanya ama huduma fulani. Kwa hiyo kabla haujaandika ama kutuma ujumbe wowote, inaweza ikawa ni ujumbe wa SMS, inaweza ikawa ni ujumbe wa aina yote, ni kwamba inatakiwa ufikirie kwanza, je, kile kitu ambacho unakiandika kitapokelewa kwa namna gani, lakini pia kitaweza kufikiriwaje na matokeo yake yatakuweje, ama ni nini ambacho kitatokea baada ya kuandika. Kwa hiyo kiuhalisia unakuja kukuta kwamba biashara zetu ama kazi ambazo tunazifanya zinakosa mvuto kwa watu, na hii ni kwa sababu tunaandika vitu ambavyo huenda hatujavifikiria vizuri na kwa upana. Ndio maana unakuta kama kampuni ni kubwa sana na inajishughulisha kabisa na masuala ya kutafuta masoko na nini, kunakuwa na watu maalum ambao wao wamesomea lakini pia wamejifunza namna ya kuandika ama kucaption vitu tofauti tofauti kuhusiana na biashara kwa nia na lengo la kuvutia soko, lakini pia kuandaa matangazo ambayo yatawavutia watu zaidi. Kwa hiyo kuna tangazo ambalo unakuta wewe mwenyewe ukiliona linakuvutia na linakupa ushawishi wa wewe kuweza kufanya kitu ama kujaribu hiyo huduma ambayo inapatikana katika mazingira hii, na hii kwa sababu maandishi hayo ambayo yameandikwa yamekuvutia. Kwa hiyo inatakiwa kabla hujaandika chochote fikiria kwanza, kwa sababu maisha yetu sasa hivi yametawaliwa na kuandika kwingi. Unaweza usiwe unaandika kwa kutumia kalamu na mkono, lakini pia ukaandika kwa njia ya simu, SMS, ama biashara yako umefungua ukahitaji maandishi pale yawepo kwa ajili ya kuwavutia wateja. Lakini inatakiwa sasa kabla hujaandika hayo maandishi, hebu tulia kwanza, fikiri mahusiano yako na hayo maandishi, ya kwamba mahusiano ya biashara yako na hayo maandishi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba ama ni vitu ambavyo vinatofautiana. Wewe unafanya biashara ya chips, lakini pale umeandika pata wali, tunasema pata wali, nyama na ugali na vitu vingine, lakini wewe kiuhalisia pale unachoma chips. Kwa hiyo unakuwa hawatengenezei mazingira ya mvuto watu, kwa sababu kitu ambacho umekiandika na biashara ambayo inaendelea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini katika swala hili. Lakini pia kabla haujaacha, fikiri kufanya, ama tunasema jaribu kufanya. Huu ni moja kati ya msingi bora na ni msingi mzuri sana katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Kuna wengine unakuta jambo limekuja kama idea, ama tunasema amepata wazo zuri sana, inaweza ikawa ni la kibiashara ama inaweza ikawa ni wazo la kazi fulani ambayo itaboresha maisha, lakini sasa unakuta kabla hajaanza kufanya tayari amekata tamaa ama ameshaacha. Yani amejiona kabisa hawezi kufanya ama kushiriki katika hilo jambo. Hichi ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitamfanya huyu mtu azidi kurudi nyuma, na hii ni kwa sababu hajakubali hata kujaribu. Wanasema kadri jinsi ambavyo unakuwa unajaribu ndivyo unavyozidi kutengeneza mazingira ya mafanikio katika maisha yako. Ndio maana watu ambao wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi na tofauti tofauti, hata kama anakuwa hajafikia mwisho ama ukomo kabisa, lakini hajakata tamaa. Ameanguka mara ya kwanza akainuka tena, akaanguka mara ya pili akainuka tena katika hicho hicho. Mara nyingi ni watu ambao mbeleni wamekuwa ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana, lakini pia vitu vyao vinakuwa vikienda vizuri kwa sababu wanakuwa wameshajua changamoto ambazo zinakuwa zikiendelea katika mazingira yao ya kazi. Wanakuwa wanajua ni kipi cha kufanya ili kuweza kuepukana na yale mazingira ambayo wameyapitia hapo mwanzoni. Kwa hiyo changamoto pia zipo kwa ajili ya kutufunza, lakini pia kutupa elimu ni jinsi gani tunaweza tukafanya kitu katika mazingira ubora na katika mazingira ya uzuri zaidi. Kwa hiyo kuna mwingine unakuta hajajaribu hata kidogo, lakini ameshaacha kufanya. Hili ni kosa kubwa sana na ni kitu ambacho kitakufanya uzidi kusimama na uzidi kutokuwa ni mtu ambaye ni endelevu, lakini pia mtu ambaye utakuwa na jambo jipya. Kwa hiyo endelea kujaribu katika kufanya ili uweze kufanikiwa katika mazingira ya ukubwa, lakini pia ufanye hicho kitu kiwe kikubwa zaidi. Lakini pia msingi mwingine wa mwisho kabisa mkubwa kabisa ni kwamba kabla hujafa ishi kwanza. Kuna msemo wa wahenga ambao upo unazunguka, na hii naweza nikasema ni wahenga wa kidigitali kwa sababu msemo huu umetengenezwa katika mazingira baada ya mambo kuanza kubadilika katika teknolojia na sayansi ambayo iliyopo. Ni kwamba wamekuwa wakisema kwamba kuzaliwa masikini sio kosa, ila kosa ni kufa ukiwa masikini. Huu msemo umekuwa mkubwa, lakini pia umekuwa ukiacha alama kubwa sana katika akili za watu. Hasa msemo huu unaposikika kwa mara ya kwanza, ni msemo ambao unaweza ukamfanya mtu ajifikirie mara mbili mara tatu ya kwamba yeye alipo amefikia wapi. Kwa hiyo kabla haujafa ishi kwanza, tengeneza mazingira yako vizuri. Jiulize pia, kwani wale ambao wameweza wao wana nini cha ziada, ama ni nini ambacho wao walifanya wakaweza kufikia pale, ili hali ni watu kama wewe. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe kwamba unapambana kadri jinsi uwezavyo ili uweze kuishi katika mazingira ambayo yatakuwa na unafuu, hata kama yatakuwa sio mazuri sana, lakini angalau yawe ni mazingira ambayo yanaridhisha. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utajipa msukumo, lakini pia utakuwa ukijituma katika mambo tofauti kuhakikisha unaboresha misingi ya maisha ulionayo, lakini pia hata wale watu ambao wanakuzunguka wanaohitaji msaada wako mkubwa zaidi, basi na wao kwa namna moja ama nyingine wananufaika kupitia wewe, ama kama si kunufaika kwa njia hiyo, basi walau washtuke hata katika akili zao ya kwamba kumbe ninaweza nikafanya jambo fulani na mimi nikasogea mbele kama alivyosogea fulani. Kwa hiyo usikubaliane na kufa, usikubaliane na swala zima la kuondoka duniani pasipo kuacha alama. Na hii alama tunaweza tukasema ni alama ambayo inaweza ikaacha mazingira ya kumbukumbu, ama tunasema ikawa ni mfano kwa watu wengine kwa kupitia kuishi kwako. Kwa hiyo inatakiwa uishi kwanza kwa kuhakikisha mambo yako unayatengeneza katika mazingira uzuri, na kutengeneza huko lazima kuhusiane na jitihada binafsi, lakini pia kujituma katika mambo mengi tofauti tofauti na kumshirikisha Mungu ili uweze kutoboa ama kufika kule ambako unakuwa ukihitaji. Ingawa msemo huu ambao basi upo ni kwamba mimi sikubaliani nao sana, kwa sababu muda mwingine inatokea bahati mbaya mtu labda amepotea ama tunasema ameondoka hapa duniani kwa sababu ya matatizo tofauti tofauti na mambo mengine kadha kwa kadha ambayo yanakuwa yanatusibu kila siku. Kwa hiyo huu msemo unaweza usio na nguvu kubwa sana, lakini inatakiwa ufanye kitu ambacho kitafanya maisha yako na ya watoto wako na familia na kizazi kijacho itakuwa ni alama kubwa, lakini pia utaacha hata kama sio historia kubwa sana, lakini utaacha kitu fulani ambacho kitawasaidia na watu wengine, na uzidi kuweka hazina hata katika mazingira ya kiimani ambayo unakwenda kuishi, tunasema katika mazingira ya mbingu. Uwe umejitunzia hazina yako ya kutosha, kwa sababu ya kile kitu ambacho umekiacha hapa duniani kinawasaidia watu wengi, ama watu wengi wanazidi kukukumbuka, lakini pia wanazidi kukuombea kwa Mungu kulingana na ile alama ulioacha. Mfano mzuri ni kama viongozi tofauti tofauti ambao tutawakumbuka vizazi na vizazi, na hii ni kwa sababu wamekuwa kipaumbele, walijitolea katika maisha yao kuhakikisha wanatetea mataifa yao binafsi ambayo yalikuwa yakimilikiwa na watu wengine ama yalikuwepo chini ya watu wengine. Mfano kama mzuri kwa Tanzania hapa kuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo naweza nikamtolea mfano hapa kwamba ni mtu ambaye ametengeneza mazingira ambayo ni mazuri, ambayo mpaka sasa tunaishi kwa amani na hakuna kitu ambacho ni cha tofauti kinachotufarakanisha sisi na watu hao wengine, na hii ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo aliweza kuyatengeneza na kutafuta uhuru kwa njia ya amani, ambayo mpaka leo hiyo amani basi tunayo, tunaishi vizuri, tunakuwa ni watu wenye kufanya maamuzi yetu binafsi, tunaendesha nchi jinsi ambavyo tunahitaji. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya mtu ambaye alikuwepo hapo mbele, alijitolea kwa ajili ya kuweza kupigania na kukomboa nafsi za watu wengi sana. Kwa hiyo mtu kama huyu, hata kama alikuwepo na madhambi mengi, ama tunasema hata kama alikuwepo na mapungufu mengi ambayo alikuwa anayafanya, lakini kiuhalisia kwa sala na mazingira ya kiimani ambayo tutakuwa tunamtengenezea yatakuwa ni mazingira ya utukufu sana, lakini pia yatakuwa ni mazingira yenye hazina ya kutosha, ama tunasema hazina kubwa, kwa sababu kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Pengine huenda tungekuwa katika huo mfumo wa hapo mwanzoni ambao ulikuwepo, ni kwamba watu wengi tungepotea sana, tungeishi katika mazingira ya kunyanyaswa, mateso, ukatili wa hapa na pale. Kwa hiyo huenda kwa sababu fulani fulani za mazingira hayo huenda hata pamoja mimi na wewe tusingekuwepo. Na hii ni kwa kufikiria hivyo kwa sababu huenda mababu zetu na mabibi zetu ambao ndio wamesababisha koo zetu kuweza kutokea ama sisi kuwepo, wasingekuwepo, pengine ukatili ambao ulikuwa unaendelea ama mambo ambayo yalikuwepo yanaendelea yangewakatisha wao katika mazingira ya uhai wao, hivyo ni ngumu sana sisi kuweza kutokea. Lakini kikawaida unaweza ukafikiria kwamba ni jambo ambalo ni kwa ajili tu ya ufahari ama amefanya hivyo ili tu kuwa kiongozi wa nchi, lakini kiuhalisia kuwa kiongozi wa nchi ni kwamba unakuwa umeponya nafsi za watu wengi sana, kwa sababu utawakomboa katika mambo mengi, nchi kuingia katika majanga na mambo mengi sana ambayo kikawaida inatakiwa ufikirie kwa kina ndipo uweze kupata majibu ya kwamba kumbe kukomboa uhai wa mtu sio mpaka uone anaanguka labda sehemu mbaya ama anapotea sehemu mbaya ndipo umsaidie, ndipo useme umekomboa uhai wa mtu. Hapana, bali kuwa hata katika nafasi ya kutetea mazingira ya mtu huyo ni kwamba unakuwa umeikomboa nafsi yake pa kutosha, lakini pia unakuwa umeokoa uhai kwa sababu umetetea hata kabla hicho kitu hakijaweza kutokea. Kwa hiyo inatakiwa kabla hujafa ishi kwanza. Nikushukuru sana na niseme asante. Hii ni DMendTV. Binya subscribe button tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri kabisa ambayo tutaelezana mambo mengi kuhusiana na maisha ambayo tunakuwa tunaishi na mambo mengi sana ya kiroho ambayo tunakuwa tukipitia katika maisha ya kawaida.